Mwenyekiti wetu aweze kukaribisha uongee na hadhara hii. Mwenyekiti wetu wa chama mkoa, karibu sana.
Kasanda oye! Wageni oye! Mama Samia oye! Makonda oye! Mheshimiwa mgeni wetu, karibu sana. Kama unavyoona na umeambiwa, hii ni tarafa ya Kasanda, ni tarafa kubwa, na watu walikuwa na hamu kukuona na kukusikiliza unachotaka kuambia, na watu wapate kujua yale ambayo yamo moyoni mwao, utawasaidia namna gani. Ndugu mwenezi, hatuna mambo mengi sana, hii ni wajibu wako. Karibu hapa utupe neno. Asante sana, karibu, karibu, karibu.
Kigoma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kupoteza muda, niwashukuru sana tena wananchi kwa upendo wenu mkubwa, na kwangu mimi naweza kuwa na mambo mawili tu. La kwanza, kuwaomba mshikamano mlionao kwa chama chetu na kwa rais wetu, ndio mshikamano, ndio dira ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Iko mipango mikubwa na ziko hatua kubwa zilizofanywa na serikali yetu ya CCM kuhakikisha kwamba kila mtu anapata maendeleo. Na moja eneo kubwa sana ambalo Daktari Samia amehangaika nalo la sekta ya elimu. Wanasemaga zamani kwamba mtaji wa maskini nguvu zake, lakini kwa Daktari Samia anasema mtaji wa maskini ni elimu. Na ndio maana kwa ilani ya chama chetu na kwa usimamizi wake ameongeza fursa ya elimu. Fursa aliyoiongeza inawahusu watu wote, mpaka na wale ambao walipata changamoto au walipata fursa ya kupata watoto, karuhusu wasibaki nyumbani, waende wamalizie masomo. Kaongeza elimu bure kutoka darasa la kwanza au awali mpaka form 4, kaichukua na form 5 na form 6, ili asiwepo mtoto wa maskini anayekosa fursa ya kuendelea kielimu. Lakini kaongeza bajeti ya elimu ya juu zaidi ya mabilioni na mabilioni. Lengo lake ni kwamba watu waende shule. Kwa kauli mbiu na dira ya Daktari Samia ni kwamba mtaji wa maskini ni elimu, na hiyo elimu serikali ya CCM inakupatia bure. Sasa ratiba yetu ni ndefu na tumetoka pale kwa ndugu zetu Kakonko, tuko kwenye tarafa tunaelekea mpaka Kasulu. Safari hii tuitamani zaidi kuwasikiliza sana wananchi badala ya sisi kuwa wasemaji sana. Chama hiki chini ya Daktari Samia kinatamani kuwasikiliza wananchi badala ya wao kukisikiza chama. Na kwa namna hiyo, mwenyekiti, kwa upendeleo mkubwa ukiruhusu angalau hata watu wawili tuwasikie hapa, wana mambo gani, wanatamani chama chao kifanye nini, ili kwa pamoja tujenge hiki chama. Hiki chama sio cha Makonda, chama sio cha Nchimbi, chama sio cha Samia. Hiki ni chama ni cha wanachama, na wanachama wenyewe ndio nyinyi wenyewe. CCM oye! Nimeona mzee wangu ana bango pale, naomba mpe microphone, na kama kuna mwingine ana jambo lolote karibu na mzee wangu, sogea hapa basi, na kaka yangu hapo mwingine. Hata wakina mama hawapo jamani? Wakina mama oye! Nisikie vigelegele vya kina mama jamani. Haya, twende haraka haraka.
Asante sana ndugu mheshimiwa katibu mwenezi wa CCM Taifa kwa kuniona. Mimi naitwa Bwana Elias Ndalava, mkazi wa kijiji hiki cha Kasanda.
Kero yangu ni juu ya kunyimwa haki juu ya shamba langu na shirika la UNHCR linalohudumia wakimbizi. Ifahamike kwamba mwaka 2016 tulipokea wakimbizi hapa Kasanda, kambi ya Mtendeli, na kambi ile imezungukwa na mashamba ya wananchi, na baadhi ya mashamba hayo na mimi mashamba yangu yako hapo hapo. Katika kutimiza majukumu yao, shirika hilo la UNHCR walitengeneza madaraja na mitaro mikubwa. Moja ya daraja walilotengeneza likawa limeelekezwa katika mashamba yangu, ni pamoja na mtaro huo tangu mwaka 2018. Tangu muda huo mvua zinapokuwa zikiendelea kunyesha, tayari zimetengeneza makorongo makubwa sana. Mheshimiwa, korongo hilo kwa kina kwa kwenda chini lina urefu wa 15, kwa upana lina mita 4, lakini kwa urefu wa mwanzo wa shamba mpaka mwisho wa shamba ni mita 350. Linahatarisha usalama wa familia yangu hata kwa jamii kwa ujumla. Hatua nilizozichukua sasa, nilimuona mwenyekiti wangu wa kijiji, naye akanielekeza kwenda kwa mtendaji wangu wa kijiji, akaniandikia barua. Nikaona watu wa mazingira kambini kabla hawajaondoka mwaka ule wa 21. Baada ya hapo wakanielekeza kwamba nenda kwa mmiliki mkuu wa kambi hii ambayo ni UNHCR. Niliwaona, na baada ya hapo tuliandamana mpaka kwenye tukio, wakaliona. Baada ya kuliona wakaniambia tutakupa matokeo. Tangu mwaka wa 2021 mpaka leo sijapata hata jibu, lakini nilifuatilia kwa mkuu wa wilaya.
Aya mzee. Ehe.
Nilipoenda kwa mkuu wa wilaya alinishauri kitu kwamba sasa kwa kuwa hili barua umeniandikia mimi, nikushauri uandikie wao wenyewe watu wa UN, halafu mimi unipe nakala, na unapopeleka barua zako hakikisha unapeleka dispatch ili kuthibitisha kwamba barua zako zimepokelewa. Nilifanya hivyo mara mbili, barua mpaka ya tatu hakuna. Mwisho wa siku yote majibu niliyofuatilia kwa mkuu wa wilaya akaniambia jambo hili limekuwa gumu kwangu kwa sababu hawako ndani ya wilaya yangu. Nikamwambia basi nipe fursa nifike kwa mkuu wa mkoa kwa sababu hawa watu wote wako ndani ya mkoa wake. Akasema hata nikikuruhusu kwenda kule tayari atakurudisha huku tu. Kwa hiyo wewe jipange wapeleke mahakamani. Mheshimiwa, nakushukuru kupata fursa hii. Uwezo wa kuwapeleka mahakamani shirika hilo sina, naomba msaada wako pengine kupata haki. Asante kunisikiliza.
Aya, asante. Moja. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Asogea pale alipokuwa amekaa mzee. Ndio huyo.
Ndio huyu mheshimiwa.
Ndio huyo mkuu wa wilaya.
Ndio.
Ndio aliyekuambia yeye hawezi.
Aliniambia jambo hili ni gumu kwa sababu akiwaita anahisi kwamba hawezi kuja kwa sababu hawamo ndani ya wilaya yake, bali wamehamia wilaya ya Kibondo Nduta.
Na Kibondo mkuu wa wilaya ni nani? Aya, mpe microphone. Mwananchi anapokuwa anahitaji msaada kwako, na wewe ndio unamjua mkuu wa wilaya, rafiki au jirani, ni busara kumwambia yeye ahangaike na wala huwezi jambo lake, wakati wewe unamwakilisha rais kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa Mwenezi, swala hili kweli alileta ofisini kwetu na kwenye ofisi yetu sisi tulilishughulikia kwa maana ya kuwasiliana na hilo shirika la kimataifa, na shirika la kimataifa walieleza kwamba wao hawawezi kutoa fidia kule kwa sababu ule mlolongo wa lile shamba ni kwamba lile daraja lilikuwa linaelekeza maji ambayo ni natural. Kwa hiyo walifanya tu ukarabati kwa ajili ya kutengeneza yale mazingira. Na baada ya kusema hayo, tukamwambia sasa apitishe barua yake kupitia ofisini kwangu ili tuwapelekee wao kule, ambapo wale kule hawakuweza kujibu na walielekeza kama anataka apeleke kesi yake mahakamani. Kwa hiyo ndivyo tulivyomwambia, lakini hatukumwambia kwamba sisi hatuwezi kufika huko Kibondo ambako amehamia.
Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ilikuwa ni salama namna walivyofanya kuelekeza yale maji kwenye hayo maeneo ya wananchi?
Ule mwelekeo ni
Ulishaenda kukagua hilo eneo?
lile eneo nilishakwenda, lakini ni mkondo wa maji ambapo yanaelekea.
Kwa mwananchi amejenga kwenye mkondo wa maji.
Shamba lake liko kwenye ule uelekeo ambao maji yanaelekea.
Tuambizane tu kwamba huyu mwananchi eneo lake ni la mkondo wa maji.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio.
Ayampe microphone.
Mzee, mkuu wa wilaya anasema eneo lako la mkondo wa maji.
Si kweli mheshimiwa, kwa sababu chanzo cha tatizo hilo ni daraja walilolijenga na wakachimba mtaro mkubwa kutoka kambini. Hata mheshimiwa diwani alifika pale akatikisa kichwa na akapiga mrusi, ingawa sijamuelewa kwamba alikuwa anamaanisha pengine amesikitika au la.
Sasa mara ya kwanza walivyoenda wakakagua hao watu wenyewe wa UN wakalizika kwamba kuna hatua zinatakiwa kuchukuliwa, si ndio? Kwa maelezo yako, kilichowabadilisha ni nini unafikiri?
Ndio. Mpaka sasa hivi sijajua tatizo ni nini. Maanake tangu muda huo wa 2021 mpaka sasa hivi hata kwamba barua zangu zinajibiwa ni kimya. Na ndio ni maana nikachukua hatua ya kumwomba kuona.
Kwani ofisi zao ziko wapi?
Kibondo.
Kibondo.
Ndio.
Kwani kwenye hizi hela tunaenda Kibondo?
Ndio.
Tafuta gari yoyote unayopenda, ingia kwenye gari twende wote Kibondo.
Nakushukuru sana.
Wewe angalia tu gari unayoiona hapo inafanana na wewe, ingia. Utakula humo humo mpaka tufike Kibondo. CCM oye! Na mkuu wa wilaya ya Kibondo yuko wapi? Mkuu wa wilaya yuko wapi? Yuko pale Kibondo. Haya, mpigieni simu awatafute kwenye ile ofisi. Haya, karibu.
Mheshimiwa mwenezi wetu wa taifa Mr. Paul Christian Makonda, kwa majina mimi naitwa Dickson Barutwa, ni diwani wa hii kata ya Kasanda, Chama cha Mapinduzi. Kwanza karibu sana Kasanda, wananchi wa Kasanda wanakupenda. Makofi na vigeregere kwa Makonda. Mheshimiwa, nimeinuka tu kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miradi yetu ya maji tuliyopewa hapa, miradi yetu ya barabara na kadhalika na kadhalika. Lakini tunalo ombi kwamba kituo chetu cha afya Mtendeli bado tulikabidhiwa toka kwa wakimbizi, kimejengwa kwa matope, hakijafanyiwa ukarabati. Moja hilo. La pili, miradi yetu ya umeme wa vitongoji mkuu, bado vitongoji vingi kata hii viko kwenye giza. Hayo mawili tu mkuu, ila miradi mingine Samia 100%, kura 100%. Asante sana.
Watu wa afya wako wapi? Hicho kituo cha afya kiko sehemu gani?
Kiko hapa Kasanda, eneo la Mtendeli, hakina umeme, hakina, yani kinapungukiwa vitu vingi mkuu.
DMO yuko wapi? Si iko kwako wa Kasulu. Nani?
Iko hapa, iko wilaya Kakonko, wilaya Kakonko.
Kabon, nani? Kakonko. DMO yuko wapi wa Kakonko? Jamani, mwe mnampa na chakula DMO yenu jamani. Mtu anahangaikia afya zenu alafu mnamnyima chakula. Tunamtafuta hata tumuoni. Kasanda oye! Aya mzee tuambie.
Mheshimiwa Kiongozi, ni kweli kituo cha afya Mtendeli hakina umeme. Sababu kubwa ilikuwa miundombinu, wiring yake ilikuwa imechakaa, ambapo tumeshafanya, na sasa hivi kitu tulichofanya tumeshaomba maombi TANESCO wiki moja iliyopita. Kwa hiyo majibu ya TANESCO tumeambiwa ndani ya mwezi mmoja tutapata umeme.
Mwezi wako wapi TANESCO? TANESCO wako wapi? Mwezi tena? Mzee, kumbe ndio huyu tena. Mwezi unafanya nini mwezi mzima kwenye kituo cha afya?
Mheshimiwa, swala la Mtendeli bado liko ndani ya uwezo wao. Wamefanya maombi, tumeshapatia application number, hawajapeleka hata kwa mkandarasi kwa ajili ya kurudisha kwetu tuwatolee control number. Na kituo cha Mtendeli, na mimi nasikitika, ni muda mrefu sana, hata vikao ambavyo tunakaa kwa DC tunaiongelea Mtendeli, lakini wenyewe wako nyuma sana, mpaka huwa nawashangaa
Shida iko kwa nani? Hebu tuambie.
upande wa DMO.
DMO njoo. Mpe microphone hapo. Hapo hapo. Unasema huko watu wanakuona. Shida kumbe iko kwako. Sasa huo mwezi uko unasubiria uliutoa wapi huo mwezi? Hata control number hujapewa.
Mheshimiwa, mtaalamu wa umeme wa halmashauri alishafanya tathmini, na baada ya kufanya tathmini, bahati nzuri manager mwenyewe aliniomba.
Yuko wapi? Ngoja swali. Huo mwezi umeutolea wapi? Aliyekupa mwezi kwamba wataunganisha watakamisha ni nani? TANESCO wanawashangaa nyinyi. Wewe umeutoa wapi huo mwezi?
Mheshimiwa, kuna in charge wa kituo ambaye anahusika moja, Kituo cha afya kilomita 10 kutoka hapa.
Yuko wapi? Mwite, yuko wapi? Hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Ndio anayekuambia mwezi.
Ndio jibu alionipa la mwisho, kwa sababu yeye moja kwa moja ndio anahusika.
Hebu rudisha microphone TANESCO. Leo juma ngapi?
Leo Ijumaa ndio mwisho.
Leo Ijumaa. Niambie nini kinatakiwa Jumatatu mafundi wako wawepo.
Wenyewe wakishalipa hata kesho tunafungia pale. Yaani sisi tuko tayari.
Haya, DMO piga simu kwa mwenye kituo. Hata fomu hamjapeleka. Yaani dunia hii bana. Mkikutana hivi story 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 story. Fomu hamjapeleka.
Mheshimiwa meneja hapa nadhani akili tu nimemkabidhi yeye mwenyewe binafsi, na yeye ndo alishauri nimkabidhi.
Kwa hiyo meneja anatudanganya.
Nadhani aseme ukweli tu.
Mheshimiwa Katibu,
Aka mechi kama ka Simba na Yanga eti eh?
haya mambo tuyaweke wazi. Utaratibu wa TANESCO unafanya maombi kwenye mtandao. Na hilo swala walishindwa mpaka nikamfuata DMO, nikamwambia mbona mnashindwa kufanya maombi? Nikachukua zile dokumenti zao nikafanya maombi, nikampatia application number apeleke kwa mkandarasi. Na sisi fomu huwa haturudishiwi, na hata tukiingia kwenye mtandao itaonekana ile application form iko sehemu gani.
Ilikuwa lini hiyo?
Ni kama wiki mbili zimepita. Mimi mwenyewe nimfuata
Hebu ngoja. Mpe DMO. We DMO anasema nyinyi mlishindwa mpaka kaaja kuwafuata. Yaani anawabembeleza kuwaunganishia umeme. Ni kweli?
Mheshimiwa, sio kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alituomba kwa ajili ya kufanya application online baada ya in charge wa huku kusema na changamoto ya mtandao. Kwa yeye mwenyewe akaniomba na mimi nikampa zile application.
Sasa hapo sio nani mkweli? Eti jamani, kuna nani anasema DMO mkweli? Si wote tutasikiliza. Naomba mikono inayosema DMO mkweli. Nani anayesema mtu wa TANESCO ni mkweli? Wote waongo. Kwa hiyo wamekubaliana kutudanganya wote. Sasa hebu tuambieni la ukweli basi. Fanyeni kwamba mnatuambia sasa ukweli.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba hata kamati ya usalama ili swala wanalijua. Na nilishoandikia na barua, waliniuliza nikawa nimewajibu. Kamati ya usalama wanajua na ofisi ya mkuu wa wilaya wanalifahamu hili swala la Mtendeli.
Kwa hiyo tatizo hapa wananchi wanakosa huduma, kuna danadana tu. Kila mtu anacheza mpira kwa staili yake, anaweza kupiga kichwa, anaweza kupiga kwenye mguu, kwenye bega. Unajua kituo cha afya kina huduma ya kila mama, hasa wa kila mama wajawazito. Si mnajua hilo? Kituo cha afya kina huduma nyingi sana. Mbona mnafanya hivyo ndugu zanguni? Hasa DC wewe kweli, na wewe hawa watu wamekushinda mpaka tuje mpaka watu watoe Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza kabisa mimi nashangaa hili swala mpaka sasa hivi halijakamilika kwa sababu moja. Tunavyo vikao vya idara mbalimbali, tunakaa kwa mwezi mara moja, na tulishakaa na tukajadili tukasema kwamba vituo vyote vya afya ambavyo umeme vimeshapelekewa wafanye utaratibu wa kulipia na umeme uingie. Ninafikiria hapa labda nilichukue tu, lakini nafikiri kwenye ofisi yetu ya upande wa DMO lakini na mkurugenzi watakuwa wamezembea kidogo katika kutekeleza hiyo.
Jamani, tumwachie mkuu wa wilaya. Tumekubaliana si ndio? Haya, wewe tuambie lini umeme unawaka. Sisi tukikwambia tujue na siku.
Siku ya Jumatatu ijayo.
Jumatatu ijayo.
Ndio.
Haya. Diwani, hongera kwa kuwasemea wananchi wako. Jambo linalofuata.
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, kwanza hongera kwa uteuzi wako. Jina langu naitwa Innocent Edward Machali. Nazo hoja mbili fupi tu. Ya kwanza, Mheshimiwa Mwenezi, kuna wastaafu ambao wametumikia taifa hili kwa miaka 55 mpaka 60. Lakini Kuna wakati wa kwenda kusajiliwa au kukaguliwa. Zoezi hili mheshimiwa linafanyika makao makuu ya mkoa. Watu hawa wamezeeka, wengine hata kutembea ni shida, wanahitaji watu wa kuwashika. Hoja yangu ni hivi, tukuombe sasa huduma hiyo irejee makao makuu ya wilaya. Hiyo ni moja.
Ngoja hapo hapo, tunamalizana tu. Kule mkoani wanaenda kwa nani?
Kule mkoani kuna watu wanao wasajili, nimewasahau kidogo.
Haya, mkuu wa mkoa yuko wapi? Hebu tusaidie, kule wanaenda kwa nani?
Mheshimiwa Mwenezi, mifuko iko miwili sasa hivi ambayo inashughulika na wastaafu. Kuna PSSSF na NSSF. Kwa hiyo katika ngazi ya mkoa hizo ndio ofisi mbili ambazo zinashughulikia. Lakini kwa minajili ya shida aliyoisema, mifuko yote hii miwili imeendelea kuboresha mifumo ili wananchi waweze kujihakiki kwa kutumia simu za mkononi pasipo kulazimika kwenda kwenye ofisi. Ninayo taarifa kuhusu PSSSF, wameshaanza kutumia mfumo na mtu anaweza kujisajili akiwa nyumbani kwake na chumbani kwake, kukawa hakuna ulazima wa yeye kwenda kwenye ofisi. Sijafuatilia vizuri kuhusu mfuko wa NSSF, lakini nitachukua hatua nikiamini pengine nao pia kama hawatakuwa hawajaanza basi nijue wao wanaanza lini.
Sasa mzee, fanya jambo rahisi tu. Hawa wazee hawa wa miaka hiyo, ukimwambia kujisajili kwenye simu ni kama vile unamtapeli. Hawajazoea mambo ya mitandao. Wewe washawishi wale mabwana angalau wawe na ratiba ya kutembelea mara moja hata kwa wiki. Wakitangaza, jamani, makao makuu ya wilaya ya Kakonko tarehe fulani watakuja kwa ajili ya kuwasajili wazee. Kwa hiyo wastaafu wote mnakaribishwa kwenye, basi wanasogea kwenye ile ofisi na mkuu wa wilaya anakuwepo, anawasaidia wazee wa wilaya yake, wanapata majibu. Unawapunguzia gharama na usumbufu pia, kwa sababu kwa umri wao anaweza akawa anahangaika kumwambia mtu ambaye naye hajui utaratibu. Unakuta na simu sio ya kwake. Kwa miaka hiyo waliostaafu na miaka 50 na kitu wamefanya kazi, sidhani hata kama hizo simu za kwao, unakuta simu za vijana au watoto wao. Ni rahisi kupoteza pia kumbukumbu na kuchanganya mambo. Kwa hiyo mimi niombe washawishi wale watu waweke utaratibu wa kuwa angalau mara moja kwa wiki wanakuja Kakonko, wanaenda Kasulu, wanaenda wapi kwenye zile wilaya, wanasajili wazee wao basi. Na sidhani kama watachukua muda mrefu, ni rahisi sana kuifanya hiyo zoezi kuliko kutegemea mtu kujisajili kwa njia. Na wao pia watafurahi, wanatoka toka angalau wanatembelea na wilaya zao.
Mheshimiwa Mwenezi, nimepokea maelekezo yako kwa kuendelea kuyafanyia kazi, na nikirudi tu nitakaa na viongozi wa hiyo mifuko miwili ili watengeneze ratiba ya kupita kwenye wilaya, ikiwezekana mpaka kwenye tarafa, watenge siku ambazo wanaweza kwenda kufanya hilo zoezi physical, kwa sababu kujihakiki kwenyewe kwa kawaida huwa ni mara moja tu kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Yeah. Sawa kabisa.
Nashukuru.
Itakuwa jambo jema, wazee watapunguza usumbufu.
Nashukuru sana Mheshimiwa.
Haya kakaangu, la mwisho.
La mwisho, Mheshimiwa Mwenezi, tumepokea barabara kwa shangwe na vigelegele chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo watu waliotathminiwa waliokuwa ndani ya sheria walilipwa kwa mujibu wa sheria, lakini wapo watu walikuwa nje ya mita 22.5 ambao nyumba zao zilikatika wakati wa ushindiliaji wa barabara. Walikuja watu wa TANROADS wakiambatana na wajenzi ambao walikuwa Chiko, wakiambatana na viongozi wa mahali husika. Kwa mfano hapa Kasanda walikuwa na mtendaji wa kata kuangalia nyumba zote ambazo ziko pembeni ya barabara kulia na kushoto zilizokatika na nyingine kuta zimedondoka kwa sababu ya ushindiliaji wa mitambo mizito. Wakaahidi kwamba baada ya ujenzi wa barabara, baada ya mitambo hii inayoshindilia kukamilika, tutapita kwa maana ya kufanya repair ya hizo nyumba. Na tunaona barabara sasa, mitambo hiyo tayari sasa imeshakamilisha lami, tunatembea. Tunajiuliza ni lini hizo nyumba walizopita na kukagua zitafanyiwa ukarabati kama walivyoahidi.
Wewe una cheo gani hapa?
Hapana, mimi ni mwananchi wa kawaida.
Wa kawaida, wa chama gani?
Chama cha Mapinduzi.
Ah, wenye akili namna hii tunawapenda sana CCM. Sasa mtendaji wa kata si alikuwepo?
Ndio.
Yuko wapi?
Amehamishiwa Mgunzu.
Kwa kaja mpya.
Akaja mpya.
Ambaye hajui.
Kabisa, inawezekana hajui kwa asilimia kubwa.
Hebu muite mtendaji wetu wa kata.
Mtendaji wa kata mahali popote ulipo, comrade, sogea hapa.
Haya, ofisini kwako wamekuta hizo taarifa?
Hizo taarifa Mheshimiwa Katibu mimi sijazikuta. Mimi nilikuta taarifa ambazo walikuwa wanakuja kufanya tathmini kwa ajili ya kuwalipa wale ambao walikuwa kuna baadhi ya waliokuwa ndani ya nje ya zile barabara na walikuja ambao walikuwa wamepata matatizo mbalimbali, ambazo kuna baadhi ya wananchi walikuwa kazi na miunda ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuwafanyia uhakiki na kuwafanyia malipo.
Uhakiki wa nini?
Uhakiki wa wale ambao walikuwa nyumba zao zimeharibika na baadhi ya wengine ambao nyumba zao
Si ndio swala alilosema? Na yeye mwenyewe akasema kuna nyumba zimefanya nini? Kwa sababu ya ile mitambo mikubwa ya ushindiliaji, mtetemeo ukawa mkubwa, ukaathiri nyumba. Si ndio maana yake?
Ndio.
Haya, hizo taarifa unazo na wamefikia wapi?
Mimi hizo taarifa Mheshimiwa Katibu, taarifa zilikuja kwangu, walikuja wanawalipa. Kwa hiyo hao wananchi ambao walikuwa walishalipwa au ambao hawajalipwa, hamna mwananchi ambaye nimepata taarifa yake kwamba hajalipwa chochote.
Kwa hiyo wameshalipwa.
Walikuwa wanakuja kulipwa na wanakuja kulipiwa pale ofisini kwangu.
Haya, DC una majibu? Karibu Mheshimiwa DC utusaidie hapo.
Mheshimiwa Mwenezi, kwenye wilaya yetu ya Kakonko tulitengeneza kamati mbili ambazo zinawasaidia wenzetu wa TANROADS. Kwenye ngazi ya wilaya tuna kamati moja, lakini na kwenye ngazi ya kata. Sasa kwenye ngazi ya kata huku wao wenyewe wanafanya assessment na kuona zile nyumba ambazo zimebomoka kufikia ile hadhi ya kuweza kulipwa, na ndio wanaleta kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo zoezi hili limefanyika kwa usalama na asilimia kubwa wamelipwa. Sasa kama kuna mtu amebakia, inawezekana kamati yenyewe ngazi ya chini huku iliona kwamba hakizi vile vigezo, lakini kwa maana ya wilaya sisi tuko tayari kuendelea kupokea kwa ajili ya kufikisha kwenye sehemu inayohusika.
Haya mwananchi, umesikia majibu hayo?
Mheshimiwa Mwenezi, hapa kuna mambo mawili. Kuna watu ambao walikuwa ndani ya mita 22.5 ambao walilipwa, na wale ambao walikuwa nje ya mita 22.5 ambao nyumba zao hakustahili kulipwa, isipokuwa kwa sababu ya mitambo mizito nyumba zilikatika. Ndio maana watu wa TANROADS na watu wa Chiko wakapita kuangalia huo uharibifu na wakaahidi kwamba baada ya ujenzi.
Haya, ngoja, diwani yuko wapi?
Huyu hapa.
Diwani, hilo jambo limefikia wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kwamba TANROADS mkoa wa Kigoma waliwalipa watu waliokuwa ndani ya mita 22.5 tu. Wale waliokuwa nje ya mita 22.5 hawakulipwa. Na ndio baadhi ya hizo nyumba zilizobaki zilikuwa nje, zile pale zilikuwa nje, zile pale zilikuwa nje, hazikulipwa. Lakini nyumba zilizokatika baada ya matengenezo ya barabara, zizi zilizoko pembeni ya barabara, asilimia kubwa mkuu zimekatika.
Walifanya uthamini ili wawalipe au kuna mtu wa TANROADS hapa tusaidie? Karibu mzee wangu.
Mheshimiwa Mwenezi, serikali inalipa mita 22.5 na ndio ambazo yaani wote ambao wako ndani ya mita 22 ndani ya mita 22.5 kutoka katikati ya barabara hatulipi.
Sasa mimi nataka kujua hawa waliothaminiwa waliambiwa na nani kama sheria iko hivyo?
Sisi TANROADS tunatathmini pale ambapo wakati wa ujenzi wa barabara hii kama tumemfuata mtu hapo tunamtathmini na tunamlipa. Lakini kama barabara haijakufuata katika barabara iliyokuwepo awali mita 22,
Haya, ngoja mzee nisaidie. Kwa mfano ile nyumba hiyo imefuatwa na barabara au barabara imeifuata?
hiyo nyumba hapo mbele naikumbuka nyumba hiyo, nadhani imelipwa hiyo. Hiyo imelipwa hiyo nyumba.
Imelipwa. Sasa fanyeni mkubaliane hao watu wa kwenye kata na mheshimiwa diwani kupitia kikao chako cha UDC, mwende mkamtembelee mkuu wa wilaya, watakuwepo na watu wa TANROADS ili mkubaliane. Mzee anasema nyumba kama hii hapa imelipwa, kwa sababu kilio cha hapa Ni kwamba zile nyumba ambazo haziko kwenye eneo la barabara, lakini kupitia kazi ya ujenzi zimepata mtetemo zikaharibika.
Mheshimiwa Mwenezi, kulingana na taratibu zetu za kazi, kuna kikao ambacho kinaitwa GRC, kamati ya usuluhishi, ambapo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa DC, mimi ndio katibu, na kuna wajumbe mbalimbali. Tulitembelea nyumba zote ambazo zilikuwa na malalamiko, tukabaini kwamba cracks zingine zilikuwepo na zile ambazo zilionekana kweli zilisababishwa na ujenzi wa barabara, tulimwelekeza mkandarasi azilipe.
Kwa hiyo mzee, mambo yamefanyika.
Ndio.
Anasema kreki zilizobainika zimelipwa.
Ndio.
Diwani tusaidie. Mimi mnanichanganya jamani. Ukakonko mmekuaje? Nani mkweli sasa? Hebu diwani tusaidie. Mtaalamu anasema walifanya uthamini wakawaelewa kuna watu wameshalipwa.
Mkuu, nimekuwa nafuatilia sana juu ya malipo ya wananchi wangu ndani ya kata ya Kasanda, kuanzia vijiji vya Kewe, Kasanda, Nguba, Kazira Mihunda na Juhudi. Kata hii ina vijiji 6. Mkuu, tathmini yote iliyofanyika ile ya awali walilipwa, nakiri kabisa kwamba walilipwa. Sasa hizi zilizo katika humu katikati ambazo nadhani hata manager hajazijua. Kwa hiyo kuna nyumba zimekatika, manager hajazifahamu, ila zile alizozifahamu kwenye yale malalamiko ya kwanza, kwenye madai ya kwanza, manager ametenda haki, watu wamelipwa.
Madai ya kwanza yalitokana na mtetemo au yalitokana na maeneo ya barabara kuongezwa?
Kwa habari ya mtetemo, mimi ninachojua hakuna ambaye ameshalipwa. Kwa habari ya mitetemo, nyumba zilizopasuka kwa ajili ya mitetemo, siamini kama kuna mwananchi kalipwa.
Haya, ngoja. Mzee wangu TANROADS, huwa mnalipa watu kwa ajili ya mitetemo?
Mheshimiwa Mwenezi, wakati wa ujenzi wa barabara inapotokea hali kama hiyo, mhusika anatuandikia barua. Sisi kwa kutumia kamati ya kwetu ya malalamiko ya wananchi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa DC, tumekuwa tunatembelea nyumba kwa nyumba na kubaini kwamba nyingine ni za uongo. Mheshimiwa diwani naye tulikuwa naye katika hiyo kamati, tumetembelea Mheshimiwa diwani, tumetembelea ile eneo lote, tukabaini wale ambao walikuwa na haki walilipwa, ambao hawakuwa na haki wengine ni waongo.
Kwa mara nyingine, kwa mradi huu hakuna mwananchi aliyeathirika kwa sababu ya mtetemo au kufuatwa na barabara hajalipwa.
Hakuna.
Haya, wananchi kupitia kwa diwani, wapo walioathirika na mtetemo kutokana na ujenzi wa barabara hii ambao hawajalipwa.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kabisa nyumba za wananchi zimeathiriwa na mitetemo. Isipokuwa hoja iliyoko mbele yetu ni kwamba mkuu wetu wa kitengo hicho cha TANROADS mkoa hajafanya upembuzi yakinifu juu ya jambo hilo kwamba hii imekatika au ilikuwa imekatika zamani, iko hivyo.
Haya, tufanye hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukimaliza ziara fanya mpango wa watu wa TANROADS, njoo kwa diwani, fanyeni tena mkutano kwenye hii kata.
Ndio.
Alafu muwapitishe kwenye majina ya wale watu wote waliolipwa kutokana na mtetemo na waliofuatwa na barabara. Alafu muhoji sasa wale wapya ni akina nani na nyumba zao ni kipindi gani, ili isije kawa ni mvua imeifanya mtetemo ikaingia kwenye barabara. CCM oye!
Oe.
Kwa sababu pia kuna picha zote mbili, inawezekana kuna ukweli au inawezekana kuna kuteka advantage ya kimazingira kwamba jambo fulani likatengenezewa mkakati alafu likaingia kwenye mtetemo, si ndio? Ila shirikisheni wananchi tena. Daktari Samia ametupa maelekezo ya 4R zake. Mojawapo ni reconciliation. Mna reconcile kati ya taarifa mlizonazo nyinyi na taarifa mlizonazo wananchi, alafu mnatoka na taarifa hiyo moja ya kukubaliana, si ndio? Sisi ndio wenye nchi na sisi ndio tuna jukumu la kujenga nchi yetu wenyewe. Na mkiwa na amani na umoja, hata hizi faraka zinafanya nini? Sio natamani akipita kiongozi wetu tuondoe hizi kero ndogo ndogo, watu wawe na furaha na viongozi wao, kwa sababu kazi wanafanya na wasaidizi wao wanawakilisha vyema. Jamani, kuna kituo kinachofuata, naomba mniruhusu niende, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mungu akipenda tutaonana tena. Asanteni sana. Kata ya wapi? Ndugu zangu wa Kasanda, nawashukuru sana, Mungu awabariki.